Tetea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Siwezi kusahau kwa kuwa
Ajabu, vumilia yote. Alikubali Maria kuchukua mimba na kumzaa Yesu. Alikubali Maria kuchukua mimba na kumzaa Yesu. Lengo lake aturudishie haki yetu. Lengo lake aturudishie haki yetu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, hauhesabu mabaya. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, vumilia yote. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, hauhesabu mabaya. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, vumilia yote. Alikubali Maria kuchukua mimba na kumzaa Yesu. Alikubali Maria kuchukua mimba na kumzaa Yesu. Lengo lake aturudishie haki yetu. Lengo lake aturudishie haki yetu.
Mshauri wa ajabu amezaliwa, Mungu mwenye nguvu amezaliwa. Mshauri wa ajabu amezaliwa, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mshauri wa ajabu amezaliwa, Mungu mwenye nguvu amezaliwa. Mshauri wa ajabu amezaliwa, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Pande zote nne za dunia watu simame, inueni bendera ya ushindi, tumepata haki yetu.
Kaskazini, kusini, yeah, inua bendera.
Pande zote nne za dunia watu simame, inueni bendera ya ushindi, tumepata haki yetu.
Waliokombolewa,
Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
waliokombolewa,
Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
waliokombolewa,
Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
waliokombolewa,
Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
waliokombolewa,
Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
waliokombolewa,
Waliokombolewa, tuliopata ushindi, pigeni vigelegele tushangilie, tumepata haki yetu.
Mungu wetu wa ajabu,
Ajabu, ajabu, ajabu.
nikitembea mlima, nikishuka mu mabonde, ninaona ni ajabu.
Ajabu, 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 ajabu.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
Ajabu, ajabu, ajabu,
ajabu. Baba, njoo uonekane, utawale, utukuke, ujidhihirishe. Huu ni muda wako. Njoo unitumie kama chombo tu, lakini ninaja uniwe ndani yangu, nisionekane bali uonekane katika yote. Neno hili ni lako, njoo useme na watu wako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wale walio na kitabu hiki
The people that have this book,
fungue peji ya 110.
please open to the page 110.
Peji ya 110
The page 110.
ni part 6. Ni part 6. Okay. Basi tusome waraka wa Mtume Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4.
We're going to read 2 Peter chapter 1, verse 3 to 4.
Narudia, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4.
2 Peter chapter 1, verse 3 to 4.
Neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4 unasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya.
Amen.
Tuitikiane haleluya.
Let us answer.
Unakuja kusali, hujakuja kusinzia.
You come to pray, you're not here to sleep.
Kwa hiyo somo letu la siku ya leo
Our Bible, our today's lesson, we are learning.
tunajifunza neno ambalo linasema tabia ya uungu.
We're learning the word that says the nature of God.
Sema tabia ya uungu.
The nature of God.
Na tabia ya uungu inabeba mambo makuu matano.
The nature of God carry five powerful things.
Tabia ya uungu inabeba mambo makuu matano.
The nature of God carry five powerful things of God.
Kwa haraka haraka ninayataja.
And swiftly, I will answer.
Jambo la kwanza linasema muenea mahali pote.
The first thing says that he feels everything.
Jambo la pili, Mungu ni mjuzi wa yote.
It says that the second thing says that God is the wisest.
Na jambo la tatu linasema Mungu ni muweza wa yote.
And the third thing says that God can do all things.
Na jambo la nne linasema Mungu yuko juu ya mambo yote, aidha aliye juu ya yote.
And the fourth says that God is above all.
Na jambo la tano na mwisho linasema asiyebadilika.
And the fifth thing says that he does not change.
Mungu habadiliki.
God does not change.
Kwa hiyo tunakwenda na jambo letu la kwanza
So we're going with our number one.
linasema mwenea mahali pote.
It says, he feels everything.
Mungu anaenea mahali pote.
God feels everywhere.
Wafaransa wanamuita omnipresent. Wafaransa wanamuita omnipresent,
In French is called omnipresent.
ambayo inamaanisha qui est partout, qui accompagne en tout lieu.
Amen.
Mpendo wangu, Mungu yupo kila mahali.
My brethren, God is everywhere.
Mungu tunayemwabudu yuko kila mahali.
The God we worship is everywhere.
Anaenea mahali pote.
He feels everywhere.
Hatuwezi kujificha kwake wala kukimbia mahali popote pale.
We cannot hide from him or run away from him.
Uweze kujificha Mungu
You cannot hide from God.
na uweze kukimbia mahali popote pale.
And you cannot run away from God.
Pale tusomapo Zaburi ya 139
When we read Psalm 119, 139,
39. Zaburi ya 139 mstari wa 7 hadi wa 10
Psalm 139, chapter 7 to 10, it says,
inasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako?
where can I go so I can escape from you?
Mwandishi huyu anajiuliza swali,
The writer is asking himself a question.
ili nijiepushe
In order for me to escape from the heart of God, where can I go?
na roho ya Mungu niende wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu mwandishi anaendelea kusema,
The writer continues saying,
niende wapi ni ukimbie uso wako?
where can I go to run from your face?
Ni wapi uende ili ukimbie uso wa Mungu?
Where can you go so you can run away from God?
Jibu ni hakuna.
The answer is nowhere.
Anaendelea kusema huyo mwandishi,
He continuing to say,
kama ningepanda mbinguni,
if I went to heaven, you are there.
wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu,
If I made a down deep my bed, you still there.
wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi
Amen.
na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako uko.
Amen.
Utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
You will lead me, and your right hand, and your right hand will catch me.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii Zaburi inataka kutuonyesha ya kwamba
So this psalm is showing us
Mungu anaenea kila mahali.
God is everywhere.
Hata kama ungekuwa na mbawa uruke,
Even if you have wings to fly,
ile spidi ya kuruka,
the speed to fly,
Mungu utamkuta yuko kule.
you will see, where you go, you will see God there.
Hata unaweza kuacha nyumba yako uende kuweka kitanda chako kuzimu,
Even if you leave your bed and go down to put your bed,
macho ya Mungu yanafika na kuzimuni.
God's eyes can see all the way to hell.
Hata unaweza kujificha ndani ya maji,
Even if you can go hide deep in the water,
macho ya Mungu yanaona hata chini ya maji.
God can see under the water.
Hata ukikaa katika giza nene,
Even if you sit in a high darkness,
giza nayo haifichi Mungu chochote.
darkness does not hide from God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo mpendwa, jua ya kwamba Mungu
So my brethren, know that God
anaenea mahali pote.
is everywhere.
Ndio maana unaweza kusema jambo ukiwa peke yako,
That's why you can say something by yourself,
aidha unaweza kuongea jambo mkiwa watu wawili,
or you can say something when it's two people,
utashangaa mtumishi wa Mungu amefunuliwa,
but you'll be surprised that a man of God has been revealed, because God is everywhere.
kwa sababu Mungu yuko kila mahali. Usifikiri kwamba unachokisema
Don't think that what you say, God does not hear.
Mungu hasikii. Usifikiri kwamba unachokifanya
Don't think like what you do, God does not see.
Mungu hakioni. Mungu yuko mahali pote na anaona kila kitu.
God is everywhere, and He sees everything.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ni tabia ya kwanza ya Mungu,
That is the number one nature of God.
ni muenea mahali pote.
He fills everywhere.
Yuko mbinguni, yuko duniani, yuko mahali popote.
He's in heaven, He's on earth, He's everywhere.
Na jambo la pili ambalo linathibitisha tabia ya uungu,
And the second, that fulfill the natures of God,
Mungu ni mjuzi wa yote.
God is the wisest.
Sema Mungu ni mjuzi wa yote.
Say, God is the wisest.
Mungu ni mjuzi wa yote.
God is the wisest.
Omniscient.
Omniscient.
Qui sait tout.
Amen.
Yaani anajua kila kitu.
It means he knows everything.
Mungu anajua kila kitu.
God knows everything.
Wafaransa wanamuita omniscient.
In English, it's called omnipotent.
Anajua kila kitu.
He knows everything.
Ni mjuzi wa yote.
He's the wisest.
Hiyo ni tabia ya Mungu.
That's the nature of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Pale tunaposoma
When we read Psalm
Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hadi wa 6, 39
139,
mstari wa kwanza hadi wa 6, inasema hivi: Ee Mwenyezi Mungu, wewe umenichunguza,
verse 1 to 6, it says, O God, you have searched me.
wewe unanijua mpaka ndani.
You know me from the inside.
Nikiketi au nikisimama, wewe wajua kutoka mbali kila kitu ninachokifikiria.
When I sit or when I rise, you perceive from afar everything that I think of.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu anajua ya kwamba ukipangilia kusimama mahali, anajua ya kwamba utasimama mahali fulani.
God knows that when you are prepared to stand, He knows that you will stand at one point.
Unapopangilia kukaa mahali, hasa kuketi mahali, Mungu alishajua kwamba muda fulani, wakati fulani,
When you're planning to sit somewhere, God has already known this time and this day,
mtumishi atakwenda kuketi mahali fulani.
my servant will sit at some place.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba wewe unachunguza roho yangu kutoka ndani, unajua mpaka na mawazo yangu.
The Bible continues saying that you search. You search my heart from deep. You know all my thoughts.
Ina maana kila kitu unachokifikiria, hata kama hujakiongea, Mungu alishajua anataka kuongea hiki,
It means that everything that you think of, even if you have not spoken, God has already known. He's about to say this.
anataka kufanya hiki, anafikiria hiki.
He's about to do this. He's thinking this.
Hiki anachokiongea anasema uongo.
This is what he's saying. He's lying.
Ukweli ambao ameuficha moyoni ni huu hapa, kwa sababu Mungu anajua yaliyo moyoni mwetu hata kama hatujaongea.
The truth he has hid in his heart is this. Because God knows what is inside of us, even if we haven't speak.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mjuzi wa yote.
God is the wisest.
Mungu ni mjuzi wa yote.
God is the wisest.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo
So,
unatakiwa ujue ya kwamba ikiwa wewe unahitaji kuwa na ujuzi,
you must know that if you need to be wise,
usiende kwa waganga wa jadi.
don't go to the witchcraft.
Mungu ni mjuzi wa yote.
God is the wisest.
Kila kitu ambacho kimekuwa juu ya hesabu zako,
Everything that is above your calculation, God has answered.
Mungu ana majibu. Kila kitu ambacho unapigia mahesabu unajikuta unajikwaa,
Everything that when you calculate and you cannot reach, God can help you because He's the wisest.
Mungu ana uwezo kukukwamua. kwa sababu yeye ni mjuzi wa yote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Na wanaomtegemea Mungu siku zote ni wajuzi zaidi.
And those who trust in Him, they are the wisest.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Hata usome kiasi gani,
Because even if you educate yourself,
elimu haiwezi kukuongezea ujuzi.
your education cannot give you wisdom.
Ujuzi unazaliwa na mtu.
Wisdom is born in the person.
Elimu inapanua ufahamu wako tu, lakini ujuzi unazaliwa na mtu.
Education expands you, but wisdom is born with the person.
Ndio maana hata usome kiasi gani, uweze kutengeneza shindano,
That's why even if you educate yourself, you cannot make a needle.
uweze kutengeneza kitu chochote, kwa sababu kuna watu walizaliwa na huo ujuzi, na huo ujuzi waliupokea kutoka kwa mjuzi wa yote
You cannot build anything. Because there are people who was born with the and that wisdom they receive from the wiser, which is God.
ambaye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Muimbaji wa Zaburi hii
The writer of this book, he found out to say that God is the wisest.
akagundua kusema ya kwamba Mungu ni mjuzi wa yote. Akasema ya kwamba Mungu ananichunguza, ananijua kutoka ndani kabisa, anajua mawazo yangu ninaposimama na kuondoka, anajua ninaenda wapi hata kama sijamuaga, anajua ninatoka wapi hata sikuacha ninamwambia ninaenda wapi, kwa sababu ni mjuzi wa yote.
He said that God searched me. He knows me from the inside. He knows my thoughts. When I stand and go, He knows where I go even if I haven't said anything. He knows where I'm coming from because He's the wisest.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Swali ya hapa, je, ni kweli Mungu ni mjuzi wa yote?
Question here. Is it true that God is the wisest?
Tusome Daniel
Let's read the book of Daniel,
sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 16.
chapter 2, verse 1 to 16.
Daniel sura ya 2
Daniel chapter 2,
sura ya kwanza mstari wa 16.
verse 1 to 16.
Neno la Mungu linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza,
The word of God said, in the second year of his reign, Nebuchadnezzar
Nebukadreza aliota ndoto
had a dream.
na roho yake ikafadhaika,
His mind was troubled,
akatokwa na usingizi.
and he could not sleep.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga
So the king announced to the magician,
na wachawi,
enchanter,
walozi na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
sorcerers, and astrologer to tell the king his dream.
Basi wakaingia
When they came in
wakasimama mbele ya mfalme.
and stood before the king,
Mfalme akamwambia,
he says, I had a dream
nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake.
that troubled me that I don't know the meaning.
Ndipo hawa Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu,
Then the astrologer answered the king in their own language,
ee mfalme,
my king,
uishi milele.
live forever.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Tell your servants the dream, and we will interpret it.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
The king replied. He answered to the astrologer, this word
neno lenyewe limeniondoka,
has get away from me.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
If you do not tell me what my dream was and the interpretation,
mtakatwa vipande vipande
I will cut you into pieces, and your houses turn into pile of rubble.
na nyumba zenu zitafanywa njaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake,
But if you tell me the dream and the explanation,
nitawapa zawadi na thawabu za heshima nyingi.
you receive gifts and reward.
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
So tell me the dream and the interpretation.
Wakajibu mara ya pili, wakasema, mfalme, na tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
They answered the second time. They replied to the king, tell your servant the dream, and we will interpret it.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa
Then the king answered. He says, I am not certain that
mnataka kupata nafasi hapa, kwa sababu mmeona ya kuwa ile neno lenyewe
you are trying to gain time, because you realize that the word has get away.
limeniondoka. Lakini isiponijulisha ile ndoto Iko amri moja tu iwapasayo,
But if you Do not tell me the dream. There's one commandment that's for you.
maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu.
Is that you have misleading and do bad things before me.
Hata zamani zitakapobadilika,
So before it will be changed,
basi niambieni ile ndoto,
so tell me the dream,
nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
and I will know that you can tell me the meaning.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
The astrologer answered to the king,
hapana mtu duniani awezaye kukuonyesha neno hili la mfalme,
there is no one on earth who can do what the king asks, because there's no king,
kwa maana hapana mfalme wala bwana
a mighty,
wala mtawala
or a king
aliyetaka neno kama hili kwa mganga
who has asked anything of this from the magicians,
wala kwa mchawi wala kwa Wakaldayo.
or to the enchanter, or to the astrologer.
Ni neno la ajabu ili ambalo mfalme analitaka,
This is the most difficult thing that the king wants.
wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo
And no one can reveal the king his dream,
ila miungu wasio na makao pamoja na wenye mwili.
but only the gods.
Basi kwa hiyo mfalme
So
akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri
the king was angry and furious. Then he ordered
kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
the execution of all wise men.
Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
So the decree was issued, and those wise men were near death.
Watu wakamtafuta Daniel na wenzake ili wauawe pia.
And people sought for Daniel and his friend.
Ndipo Daniel kwa busara
And Daniel, with wisdom
na hadhari
and diligence,
akamjibu Arioko,
he answered Arioch,
mkuu wa walinzi wa mfalme,
the commander of the king guard,
aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
who had gone out to put death to the wise men of Babylon.
Alijibu akawaambia Arioko, mkuu wa walinzi wa mfalme, mbona amri ya mfalme ni ina ukali mkubwa namna hii?
He answered them and said, the commander of guard, why such a harsh decree?
Ndipo Arioko akamwarifu Daniel habari hile.
Then Arioch explained the matter to Daniel.
Basi Daniel akaingia akamwomba mfalme ampe muda.
And Daniel, he went into the king and asked for time,
Kisha yeye akamuonyesha mfalme tafsiri ile.
so that he may interpret the dream of king.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Nimesoma marefu hapa.
I read along.
Mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme mtukutu sana.
The king Nebuchadnezzar, he was a mighty king.
Aliota ndoto.
He had a dream.
Na hiyo ndoto yenyewe yeye ambaye aliota ndoto yake
And the dream that he dreamed,
akaipoteza, akaisahau.
he forgot.
Alafu akaita wenzake
And he called the magicians
wamwambie aliota nini, wakati yeye ambaye aliota amesahau ndoto yake mwenyewe, lakini anataka wenzake wamwambie nililala, niliota ndoto, mniambie maana yake.
to tell him what he dreamed. When he himself who dreamed has forgot his own dream. But he wanted the magician to tell me, I slept and I dreamed this, and tell me the meaning of it.
Aliita wafumu wote, akaita wachawi, akaita wenye elimu wa Kaldayo, akaita watu wote wenye hekima, watu wote wenye ujuzi katika mji wa Babeli.
He called the magicians, the enchanters. He called the magician. He called all the wise men in the country of Babylon, and they stood before him.
Wakasimama mbele ya mfalme na akawaambia wazi, mniambie ndoto ambayo nimeiota kwa sababu nimeisahau,
And he told them openly, tell me the dream because I have forget it.
na msiponiambia niliota ndoto gani,
And if you do not tell me what I dreamed, there's one decree.
amri ni moja, wote nitawaua kwa sababu hamufai.
I will cut all of you in pieces because you are not worthy.
Kumbuka yeye anaambia wenzake hawafai, wakati yeye ndo aliota ndoto, ndoto ikamruka, amesahau ndoto.
Remember him, he's telling his friend that they're not worthy when he's the one that had a dream. And he forgot the dream. He has forgot the dream.
Anasema wenzake wamwambie waliota nini, alafu sio kumwambia ndoto tu, wamwambie na tafsiri ya ndoto, maana ya ndoto yenyewe.
He told the magician to tell him what he has dreamed. And not just to tell him the dream, but also the meaning of the dream. The meaning of the dream.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Lord.
Amri ilikuwa kali ya mfalme,
That was a harsh decree.
lakini wakamsihi mfalme wakasema, sisi Watumishi wako
But they asked the king, they begged, We, your servant,
tuko tayari kukupatia tafsiri ya hii ndoto.
we are ready to give you the interpretation of your dream.
Ikiwa utatuambia uliota nini, tutakueleza maana ya ndoto yako.
Only if you tell us what you have dreamed. We will tell you the meaning of your dream.
Akasema mimi nishawaambia ndoto iliniruka.
He said, I've told you already. I forgot the dream.
Amri ni moja, mniambie hapa.
One decree, tell me the meaning.
Wote wako chini ya ulinzi, majeshi wanawazunguka, wanaambiwa watoe tafsiri
They are all under his law. The guards are surrounding them. They are told to give the interpretation.
ya ndoto ambayo hawajaota.
The dream that they have no dream.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Haya yote yanafanyika ili Mungu aonyeshe kwamba yeye ni mjuzi wa yote.
All this has been done so God can show that He's the wisest.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawa watu wakashindwa
They could not interpret the dream.
kutoa tafsiri.
They could not interpret the dream.
Usitafute tafsiri za mambo yako kwa wachawi.
Do not ask for interpretation from the magician.
Walishindwa kutoa tafsiri za mfalme.
They did not interpret the king's dream.
Usiende kwa waganga wa kienyeji, hawana tafsiri yoyote, watakudanganya.
Did not go to the enchanters. They did not have interpretation. They relied.
Walishindwa kumsaidia Nebukadneza, na hivyo amri iko ya kwamba msiponiambia
They could not help King Nebuchadnezzar. And the decree is, if you do not tell me, I will cut you into pieces.
mtakufa. Kama ungekuwa na ujuzi, wasingekubali kufa.
If you had wisdom, if there was a wisdom, they would have told the king that
Wangemwambia mfalme ya kwamba mizimu ya kwetu inasema ndoto yako ilikuwa hivi mfalme.
our enchanter, your dream was like this.
Kwa sababu wanakuwa waongo, walishindwa.
Because they are liars, they couldn't.
Ilibidi watafute watu wa Mungu walio na ujuzi wa kweli.
They had to search for the men of God who had the pure wisdom.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wakajua kwamba Danieli na wenzake
And people knew that Daniel and his friend, they are the men of God.
ni watu wa Mungu, hata tuwaendee.
Let us go to them.
Ujumbe ukaenda kwa Danieli, wakamwambia, Arioko anamwambia Danieli,
The message went to Daniel. Arioch told Daniel,
ikulu la rais kule kunapitwa,
the king, there is something going on.
amri ni moja.
There's one decree.
Mfalme ameota ndoto, akasahau ndoto yake.
The king has dreamed. He forgot the dream.
Ameita wenye ujuzi na wenye hekima katika mji wa Babeli,
He called all the wise men,
na wamesimama mbele yake.
and they stood before him.
Anawaambia wamwambie aliota ndoto gani,
He's telling them to tell him what he dreamed.
na baada ya kumwambia hiyo ndoto wampe na tafsiri.
And after they tell him the dream, they must also give the interpretation.
Na baada ya wao kushindwa,
And after they couldn't,
amri ya mfalme ni kwamba watauawa
the decree of a king is that they must be killed.
na wewe ukiwemo.
And you are also among them.
Daniel akasema, mbona hiyo amri ina ukali kiasi hicho?
Daniel said, why is he so harsh decree?
Ninaomba muda, wende umwambie mfalme anipe muda,
I need time. Tell the king I need time.
nitamwambia ndoto yake, nitamwambia na tafsiri yake.
I will give him his dream. And I will give him the interpretation.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mpe Yesu makofi mazito. Mbona ubariki hivyo?
Clap for Christ.
Basi Danieli na wenzake wakafanya maombi, wakamwambia Mungu, wewe ni mjuzi wa yote, hakuna siri ambayo inafichika kwako.
So Daniel and his friends, they prayed. They told God, you are the wisest. Nothing is hidden from you.
Wewe unafungua hata mafumbo ambayo imefungwa.
You reveal what is unrevealed. You unleash what has been leashed.
Tuambie ndoto ya mfalme Nebukadneza, aliota ndoto gani na tafsiri yake ni ipi?
Please tell us the dream of King Nebuchadnezzar, what he dreamed, and the interpretation of it.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu mjuzi wa yote akaleta ile ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliiota, akamfunulia Daniel, akamwonyesha Daniel ile ndoto.
God, the wisest, he brought back the dream. He revealed the dream to Daniel. He showed Daniel the dream.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hata tuende kusikia ndoto yenyewe.
Let us go and hear the dream.
Mungu afungua ndoto ya mfalme Nebukadneza
God revealed the dream of King Nebuchadnezzar.
kuanzia ile sura ambayo tumesoma kuanzia mstari wa 17 pale.
We go on verse 17.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake
Then Daniel returned to his house
akapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake hao, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo,
and explained the matter to his friend Hananiah and Meshach and Azariah, his friends. So he urged them to plead to God
ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
so that Daniel and his friend may not be executed.
Ndipo alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
During the night, he was revealed the dream.
Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni.
Then Daniel praised the God of heaven.
Mstari wa 20 unasema, Danieli akajibu akasema,
Verse 20 says, Daniel answered,
na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
Praise be the name of the Lord,
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
because wisdom and power are his.
Yeye hubadili majira na nyakati, hutengua na kuteua wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
He changed time and season. He disposed king and raised up. He give wisdom to the wise and knowledge to the discern.
Yeye hufunua mafumbo
He revealed deep
ya mafumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
and hidden things. He know what lie in darkness, and light dwell with him.
23 inasema, na kushukuru na kuhimidi ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uweza, ukanijulisha haya
23 says, I thank you, I praise you, God of my ancestors. You have given me wisdom and power. You have made known to me what we ask for you.
tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno la mfalme.
You have made known as the dream of a king.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Danieli amefunuliwa sasa ile ndoto.
Daniel has been revealed the dream.
Lakini Danieli kufunua ndoto haitakuwa tosha.
But Daniel knowing the dream is that's not all.
Analazimika atoe tafsiri.
He also must give the interpretation.
Umejua ndoto ndiyo, lakini utoe na tafsiri ya ndoto.
You know the dream, yes, but you must give the interpretation.
Amri iko pale pale tu.
The decree stay there.
Lakini Mungu mwenye ujuzi
But God, the wisest,
anakwenda kutoa tafsiri ya ndoto kwa Daniela.
is going to give interpretation to Daniel.
Sura ya 24,
24, verse 24.
Danieli akaenda kwa Arioko
Then Daniel went to Arioch,
aliyekuwa na mfalme
whom the king had appointed
kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli.
to execute the wise men of Babylon.
Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli,
He said to him, do not execute the wise men of Babylon.
niingize mimi mbele ya mfalme,
Take me to the king,
nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri.
and I will interpret his dream.
Ndipo Arioko akamwagiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka,
Then Arioch took Daniel to the king
akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda
and said, I have found a man among the exile from Judah who has been all the enchanters, all the astrologers.
aliyohamishwa wala Wakaldayo, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
But there is God in heaven who reveals secret.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amenijulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
He has revealed to me what will happen at the end of the day.
Danieli akaenda kumwambia mfalme,
Then Daniel go and tell the king, your dream and your interpretation
ndoto yako na njozi yako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
that you have dreamed and see at your bed are as follows.
29 inasema
39,
29, wewe e mfalme,
29, I'm sorry. You, a mighty one,
mawazo yako yaliingia moyoni mwako
your mind turned into you at your bed,
kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu,
and for the things that's going to happen.
naye afunuaye siri amekujulisha mambo hayo
And the one that reveals secrets has informed you,
yatakayokuwa.
showing you what's going to happen.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima
As for me, this mystery has not been revealed to me.
nilionayo zaidi ya watu wengine wote,
It has not been revealed to me because of the wisdom that I have among others.
bali kusudi mfalme ufunuliwe ile tafsiri,
But it's because that you, the king, you may see the interpretation,
nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
and you may know the thoughts of your heart.
Wewe mfalme uliona,
Your Majesty looked,
na tazama sanamu kubwa sana.
and there before you stood a large statue,
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana
and enormous,
na mwangaza wake mwingi sana,
and awesome in appearance.
ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa la kutisha sana.
It stood before you, and the shape was scary,
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi,
and the head of a statue was made of pure gold,
kifua chake na mikono yake ni ya fedha,
Its chest and arm are of silver.
Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
Its belly and thigh are bronze.
miguu yake ni ya chuma,
Its leg of iron,
na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
and its feet partly of iron and plenty of baked clay.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
And you, while you watch, a rock was cut out, but not by a human hand.
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
And the rock, it struck the statue at its feet of iron,
iliyokuwa ya chuma na udongo,
the feet of iron and clay,
likavunja vipande vipande.
and smashed it.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande
Then the iron, the clay, the bronze, the silver, the gold were all broken into pieces.
pamoja,
And
vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea katika wakati wa joto.
became like chaff on threshing floor in the summer.
Upepo ukavipeperusha hata visionekane mahali pake.
Then the wind swept them away without leaving a trace.
Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu
But the rock that struck the statue
likawa milima mikubwa,
became a huge mountain and filled the whole earth.
likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto,
This was the dream.
nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
And now we will interpret it to the king.
Ni hivi:
Is as follows.
wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
You, Majesty, you are the King of kings,
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme
and the God of heaven has given you your dominion and power and might and glory.
na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali
And in your hands,
wakahapo wanadamu,
he has placed all mankind,
wanyama wa kondeni na ndege wa angani
the beasts of the field and the birds of the sky.
wametiwa mikononi mwako,
They have been put into your hand.
naye amekumilikisha juu ya hao wote.
And he has made you ruler over them all.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu,
You are the head of gold.
na baada yako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe,
After you, another kingdom will rise,
na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaotawala dunia yote,
and a third kingdom, one of bronze, will rule over the whole earth.
na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Finally, the fourth kingdom will be strong as iron.
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuviponda.
For iron break and smash everything.
Na kama chuma kipondavyo vitu vyote,
And as iron break into pieces,
ndivyo utakavyovunja na kupondaponda ufalme huo.
so it will crush and break all others.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu
Just as you saw the feet and toes
na vidole vyake kuwa nusu udongo
were partly of baked clay
na nusu chuma, ufalme utakuwa
and partly of iron, so this will be
ufalme uliochanganyika,
a divided kingdom.
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma.
Yet of them will be strength of iron.
Kama vile ulivyoona kile chuma
Even as you saw the iron
kimechanganyika na udongo wa matope, na kama vidole vile
mixed with clay, as the toes
vilikuwa nusu chuma na nusu udongo,
were partly iron and partly clay,
kadhalika ufalme utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
so this kingdom will be partly strong and partly weak.
Na kama vile ulivyokiona kile chuma
And just as you saw the iron
kimechanganyika na udongo wa matope,
mixed with baked clay,
watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu,
so the people will mix
lakini hawatashikamana,
and will not remain unit.
kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Just as iron does not mix with clay.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hilo ni historia ndefu, tutaendelea kulisoma.
That is a long story. You can continue reading it.
Danieli ameona ile ndoto,
Daniel has seen the dream.
Amefunuliwa ndoto.
God has shown him the dream.
Ameenda kwa mfalme, akamwambia ndoto yenyewe.
He went to the king. He told the king the dream.
Mfalme alikuwa kwenye ndoto,
The king, you had a dream. You were sleeping.
ukaona sanamu kubwa imesimama mbele yako,
You saw a big statue standing before you.
sanamu ya kutisha sana.
It was a scary, enormous.
Nebukadneza akatikisa mguu.
And Nebuchadnezzar shake his hand, his leg.
Kumbukumbu ya ile ndoto inaanza kuja.
The memory started coming back.
Ni kweli hicho kisanamu nilikiona.
It is true, I saw that statue.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa vile kilivyokuwa kimechangamana, nusu udongo nusu chuma.
The way it was mixed, half clay and half iron.
Wakati Danieli anaongea, mfalme anatikisa kichwa.
When Daniel was speaking, the king started shaking his head.
Hiyo ndiyo ndoto yenyewe.
That's the dream.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Na akafika kwenye tafsiri,
And he go to the interpretation.
Danieli anamwambia hivi, kile kichwa cha dhahabu
Daniel says, the head of gold, that's you.
ndio wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
You are King of kings.
Kwa hiyo utawala wako Mungu amekumilikisha
So God has given you dominion
ya kwamba utawale wanyama, utawale wa ndege, utawale na viumbe vyote.
that you will rule over animals and birds and everything.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na utawala wako utakuwa na utukufu.
And your dominion will have a glory.
Lakini baada ya utawala wako
But after your kingdom,
kutakuja tawala zingine.
there will come another kingdom.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Na baada ya mfalme kupokea tafsiri hiyo,
After the king received the interpretation,
mfalme akashangaa sana.
the king was surprised.
Nilikuwa naamini sana wafumu,
I put my trust in the magicians.
nilikuwa naamini sana wachawi,
I put my trust in the enchanter.
nilikuwa naamini sana Wakaldayo, nilikuwa naamini sana wanajimu,
I believe the astrologers. I believe the magicians.
kumbe hawana kitu chochote.
But they don't have anything.
Akatangaza kuanzia siku ile,
Then he announced from that day,
Babiloni yote mzima hakuna Mungu atakayeabudiwa tofauti na Mungu wa Danieli.
the whole Babylon, there's no God who will be worshipped different from the God of Daniel.
Ndiye Mungu anayejua mafumbo yote, ndiye Mungu muweza wa yote, ndiye Mungu ajuaye kutusaidia.
It's the God that knows everything. It's the God that can do all things. It's the God who knows how to help.
Kuanzia sasa ni marufuku hiyo Mungu yenu kuabudiwa.
From now you cannot worship.
Watu wote tumwabudu Mungu wa Danieli.
We all worship the God of Daniel.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Utanishangaza ikiwa utamwacha Mungu wa mbinguni, unaenda kukimbilia miungu isiyosema,
You surprise me if you leave the God of heaven and run to the magician, the God that don't see, the statue that don't see, the God who don't know how to give answer.
miungu isiyoona, miungu isiyojua kutoa majibu. Ni wakati uko na Mungu anayetoa majibu, wakati uko na Mungu anayeona, wakati uko na Mungu anayejua kila kitu.
When you have the God who gives answer, when you have God that sees, when you have God that knows everything, please clap for God.
Mpe Yesu makofi mazito.
Clap for Jesus.
Mpendo wa Mungu wetu ni mjuzi wa yote.
Our God knows all.
Lolote lisilowezekana kwetu, kila changamoto tunayopitia ya maisha, Mungu ana majibu.
Anything that is possible to us, any difficult thing that we go through, God has answers.
Ikiwa alipata majibu ya Nebukadneza,
If he had the answer for Nebuchadnezzar, he had the answer for you in his hand.
anayo majibu yako mikononi mwake. Unasubiri tu kwenda kwake.
The only thing waiting from you is you to go to him.
Nenda kwa watu wa Mungu.
Go to the man of God.
Danieli ni mtumishi wa Mungu.
Daniel is the man of God.
Watumishi wa Mungu wapo wanafunuliwa mambo mengi kuhusu maisha yako.
The men of God are, and they have vision.
Wana majibu yote.
They have your answer.
Kwani wanamuomba Mungu anayejua mafumbo yote,
They pray to God that knows everything.
Mungu anayejua siri zote.
They pray to God that knows every secret.
Ndio maana watumishi wa Mungu wanafanya ufunuo, kwa sababu wanapata ufunuo kutoka kwa Mungu anayejua kila kitu.
That's why the men of God have vision. Because they get vision from God that knows everything.
Na ufunuo watu wa Mungu ni ufunuo dhahiri.
And the revelation of the men of God are true.
Usitafute ujuzi mahali pengine.
Do not search for wisdom at the place.
Mungu wetu ni mjuzi wa yote na anahitaji mtumikie.
Our God is the wisest. And he wants you to work for him.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Tunakwenda na neno letu la tatu.
We're going with our third words.
Linasema Mungu ni muweza wa yote.
He said that God can do everything.
Mungu wetu ni muweza wa yote.
God is able.
Anaitwa omnipotent.
He's called omnipotent.
Wafaransa wanamuita omnipotent.
In English, he's called omnipotent.
Le tout puissant.
All powerful.
Muweza wa yote.
He can do everything.
Omnipotent.
Omnipotent.
Le tout puissant.
All powerful.
aliye na nguvu zote.
He is all powerful.
Mungu wetu ana nguvu zote.
Our God has all power.
Mungu wetu ana mamlaka yote.
Our God has all authority.
Mungu wetu ana uweza wote.
Our God has all ability.
Ndio maana anaitwa le tout puissant.
That is why it's called Almighty.
Ndio maana anaitwa omnipotent.
That is why it's called Omnipotent.
Kwa sababu ana uweza wote.
Because he has all power.
Kwa sababu ana nguvu zote.
Because he's almighty.
Kila lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Anything that's possible to us, anything that's impossible to us, to God is possible.
Usisumbukie mambo mengine.
Don't worry about other things.
Nenda kwa Mungu.
Go to God.
Anaweza yote.
He can do everything.
Ana mamlaka yote.
He has all authority.
Ana nguvu zote.
Almighty.
Atakusaidia kutoka katika hiyo shida.
He will help you.
Atakukwamua katika huo mtego.
He will free you from that trap.
Kwa sababu ana mamlaka yote.
Because he's all powerful.
Yeye hajadili anapoponya.
He don't care when he's curing.
Anaamuru tu.
He just say it.
Anasema takasika na unatakasika.
He says, be pure and you are pure.
Anasema jitwike godoro lako na uende.
He said, take your bed and go.
Kwa sababu ana mamlaka yote. Kwa sababu ana nguvu zote.
Because you have all authority. Because he has all power.
Kwa sababu ana uweza wote.
Because he has all ability.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Yesu ameponya tu kwa neno. Kuna watu wamewaambia ya kwamba imani lako limekuponya.
There are people that he said to, your faith has helped you.
Na mtu akapona muda ule ule.
The person was cured on that same day.
Alitumia mamlaka aliyonayo.
He used the authority that he has.
Kwa sababu ana mamlaka yote.
Because he has all authority.
Kwa sababu ana uweza wote.
Because he has all ability.
Kwa sababu ana nguvu zote.
Because he's all powerful.
Na ukija kwa Mungu utakuwa na nguvu zote.
And when you come to God, you have all power.
Hakuna uwezo utasimama kinyume chako.
Nothing will go against you.
Hakuna nguvu itasimama kwa pingamizi kwako.
Nothing will go against you.
Kwa sababu una mamlaka yote.
Because you have all authority.
Kwa sababu una nguvu zote.
Because you have all power.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Walio na Biblia tusome Luka
Let's go in the book of Luke.
sura ile ya kwanza mstari wa 37.
Luke chapter 1, verse 37.
37. Inasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
It says, for no word from God is, oh, sorry.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
There's nothing that is impossible to God.
Kila kitu kwa Mungu kinawezekana.
Anything is possible to God.
Ndio maana ukienda kwa watu wa Mungu, hawezi akakwambia kwamba jibu la hii hitaji lako haliwezekani.
That's why when you go to the men of God, they cannot tell you the answer to your need is impossible.
Huyo atakuwa sio Mungu.
That will not be God.
Mungu kila kitu kwake kinawezekana.
God, to him, everything is possible.
Ndio maana andiko inasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
That's what the verse say. The word says. Nothing is possible, is impossible from God.
Kila jambo kwa Mungu linawezekana.
Everything from God is possible.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana Mariamu baada ya kuambiwa kwamba utabeba mimba,
That's why Mary, when she was told you will conceived,
alishangaa.
she was surprised.
Inawezekanaje mtu abebe mimba bila mwanaume?
How can I conceive without a man?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu kila kitu kwa Mungu kinawezekana,
But because everything to God is possible,
majibu yalikuwa ya kwamba Roho wa Mungu atakujilia
the answer was that the Holy Spirit will come upon you,
na nguvu zake zitakuwa juu yako.
and all his power will be on you.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mariamu akabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Praise the Lord. So Mary conceived by the help of the Holy Spirit.
kitu ambacho hakiwezekani,
Something that is impossible, but it was possible.
lakini kiliwezekana, kwa sababu kila kitu kwa Mungu kinawezekana.
But because everything to God is possible.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu hiyo, tukiwa katika vita yoyote, iwe ya kiroho iwe ya kimwili,
Because of that, when we are fighting in spiritual and in physical,
Yesu ni amiri jeshi wetu.
Jesus is our warrior.
Ukiwa katika magonjwa, yeye ni mponyaji wa ajabu.
When you are in sickness, He's the healer.
Ukiwa na njaa, yeye ni chakula.
When you are hungry, He's the food.
Ukiwa na kiu, yeye ni maji.
When you are thirsty, He's the water.
Ikiwa una hali yoyote ile ya sitofahamu,
Whatever you're going through, He has the answers.
yeye ana majibu yote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu
It's because
ni muweza wa yote,
He's almighty.
ana mamlaka yote.
He has all authority.
Tusome Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 14.
Let's read Genesis chapter 18, verse 14.
Inasema hivi: je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwa Bwana?
It says, is there anything that cannot be done from God?
Nitakurudia majira kama haya mwaka ujao, naye Sara atakuwa na mwana.
I will come to you next year at the same season, and Sarah will conceive.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sara alikuwa mkongwe,
Sarah could not conceive.
na wakati huo Sara anaambiwa ya kwamba
At that time, Sarah was told that
nitakaporudia hapa mwakani majira kama haya
when I come back next year at the same season,
nitakukuta umekumbatia mtoto.
you will conceive.
Sara alicheka moyoni,
Sarah laughed inside.
sio kucheka kwa furaha.
Not to laugh with happiness.
Kuna neno unaweza ukaliambiwa na ukasema hivi huyu naye anachokiongea anamaanisha
There's a word that you can say, and I'll be like, what did you say? Do you mean it?
ninawezaje kubeba mimba wakati umri wangu hauniruhusu, mume wangu umri wake haumruhusu.
How can I conceive when I'm old? My husband is old too.
Lakini kwa sababu neno lilikuwa na mamlaka,
But because the word had power, Sarah gave birth.
Sara alizaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amena.
Say amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ni mtasa,
So a man of God, if you cannot conceive,
kwa uwezo wa Mungu unaweza ukazaa.
by the help of God, you can deliver.
Hata kama mambo yako hayaendi katika maisha, yamekwama,
Even if your things is not going well, but when it comes to God, they will go well.
lakini ukifika kwa Mungu yataenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 14 nasema, je, kuna jambo lolote ngumu lisilowezekana kwa Bwana?
Is anything hard to the Lord?
Jibu ni hakuna.
The answer is no.
Kila jambo gumu kwake linawezekana.
Anything that's hard to him is possible.
Tusome Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 27.
We're going to read the book of Jeremiah,
32:27, 32:27.
Jeremiah 32:27.
Mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
I am Lord, Lord of all flesh.
Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza?
Is there anything too hard for me?
Mungu anajisifu hapa.
God is
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
saying he's God of all human.
Wote wenye mwili.
For everyone that has flesh.
Je, kuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa ngumu nisiloliweza?
Is there anything too hard for me?
Jibu ni hapana.
The answer is no.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tulete shida zetu kwa Mungu.
Let us bring our problem to God.
Tulete haja zetu kwa Mungu.
Let us bring our needs to God.
Tulete mihangaiko yetu kwa Mungu.
Let us bring everything to God.
Anaweza kila kitu.
He can do everything.
Jambo letu la nne, aliye juu ya yote.
Our fourth thing is above all.
Mungu wetu yuko juu ya yote.
Our God is above all.
Ndio maana anaitwa Mungu, kwa sababu yuko juu ya yote.
That is what it's called. Because it's above all.
Yuko juu ya yote.
He is above all.
Anamiliki kote kote.
He reigned everywhere.
Ndio maana anaitwa aliye juu ya yote.
That is why he's called. He's above all.
Waingereza wanamuita top, Wafaransa wanamuita top the top.
In English, it's called top to top.
Qui est au sommet du sommet.
Amen.
Aliye juu ya milima.
He's above mountain.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tusome Waefeso 4:6.
Let's read Ephesians chapter 4, verse 6.
Waefeso 4:6 inasema, Mungu mmoja
Ephesians, one God,
naye ni Baba wa wote,
and is a father to all, who is above all, and in everything, and in all things.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu ni mmoja. Andiko linasema Mungu ni mmoja
The word says God is one
aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
who is above all, in all, in all and all and all.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu wetu yuko juu ya yote.
Our God is above all.
Mungu wetu yuko juu ya kila kitu duniani na mbinguni.
Our God is above everything on earth and heaven.
Hakuna aliye kama Mungu.
There's no one like God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Halinganishwi.
He cannot be compared.
Mungu hana mfano.
He has no equal.
Ni Mungu muweza wa yote.
He's the Almighty.
Ni Mungu aliye juu ya yote.
He's above all.
Anatawala kila sehemu.
He reigned everywhere.
Anatawala kila kona.
He reigned every corner.
Tuko katika ufalme wa kiungu.
We are in the kingdom. We are in the kingdom of God.
Sisi ni wana wa ufalme, kwa sababu anayetutawala
We are the children of a king.
Because our King is above everything.
yuko juu ya tawala zote. Ukitaka utawala, nenda kwa Mungu, ndiye mtawala wa tawala.
When you need to reign, go to God.
Ukitaka cheo, nenda kwa Mungu, ndiye ana vyeo vyote.
When you want position, go to God. He has all.
Ukiinuliwa na Mungu, ni lazima utakuwa juu tu.
When you are lifted by God, you will be up.
Wanaoinuliwa na wanadamu, ipo siku wale wale wanadamu watakushusha.
The people who are lifted by people, there's a day they'll people will bring you down because they are the one that put you there.
Si wao ndio wamekuweka? Watakwambia tulikuweka tena tunakutoa.
They will tell you we put you there, we will remove you.
Lakini ukiwekwa na Mungu, hata wajiinue kiasi gani hawataweza, kwa sababu aliyekuinua yuko juu ya falme zote, yuko juu ya milki zote, yuko juu ya tawala zote.
But if you be blessed by God, doesn't matter what happens, they will not succeed. Because the one that left you is above all things. Is above all. Is above all kingdom.
Mpe Yesu makofi mazito.
Please clap for Christ.
Yesu wetu yuko juu ya yote.
Our God is above all.
Soma Zaburi ya 66 mstari wa 3.
Read the Psalm 67.
Zaburi 66 mstari wa 3.
Psalm
66.
66.
Zaburi 66 mstari wa 3.
Psalm 66.
66 mstari wa 3 nasema hivi: Mwambieni Mungu jinsi gani alivyo, mwambieni Mungu jinsi gani yalivyo ya kutisha matendo yako.
Ndiyo.
Uwezo wako ni mkuu mno kiasi kwamba adui adui wanyenyekea mbele zako. Amina.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Ya, hicho ni Kiswahili kingine hicho.
This is another Swahili.
Kiswahili chako kinasema hivi: mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini.
My English says, say to God, how awesome are your deeds?
Matendo ya Mungu
The deeds of God,
yanatisha kama nini.
they are scary.
Hata maadui wanaweza wakasimama kukupiga vita.
Even if your enemies stand,
Matendo ya Mungu yanatisha kama nini.
the deeds of God will carry them.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa ajili ya wingi, andiko inaendelea kusema,
The verse continues to say,
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako
by the grace of your power,
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
that your enemy will cling before you.
Wewe mtumishi wa Mungu, hakuna adui ambaye atakuwa na mamlaka ya kuwa juu yako.
You, a servant of God, no enemy will have power to be above you.
Maandiko yanakuambia kwamba kila adui ambaye atasimama atakuja kunyenyekea tu, kwa sababu atapambana kwa vile anavyoweza, lakini hatima yake ni kufeli.
The word said that any enemy that comes will cling before you, because he will fight in all way, but at the end is to fail.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Na ukipigana na mtu mwenye nguvu kukuzidi, atakuweka chini ya ulinzi tu.
And when you fight with someone powerful than you, he will cling you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ana nguvu, yuko
Our God is all powerful. He's above all.
juu ya yote, anatawala pote, anaenea pote.
He's above all. He rules. He fills everywhere.
Tumalizie ile andiko la Isaya 58 mstari wa 55 mstari wa 8 hadi 9.
Let's read Isaiah 55 verse 8 to 9.
Inasema hivi
It says, Isaiah 55 verse 8 to 9.
to 9. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Because my thoughts are not your thoughts,
wala njia zenu si njia zangu,
and my way is not your way, says the Lord.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
As the heavens are higher than the earth,
kadhalika njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu,
so are my ways higher than yours,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
and my thoughts than your thoughts.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Vitu vya Mungu vyote viko juu.
God things are high.
Ndio maana anasema hapa kwenye Isaya 55 mstari wa 8 hadi 9
That's why he said here in Isaiah 55, verse 8 to 9,
ya kwamba mawazo yangu si mawazo yenu,
that my thoughts are not your thoughts.
njia zangu si njia zenu.
My ways are not your ways.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Kama vile mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi,
As heavens are higher than earth,
ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu,
so are my ways,
na mawazo yangu yako juu kuliko mawazo.
and my thoughts is above yours.
Kwa hiyo vitu vya Mungu kila siku viko juu.
So God thinks is above.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Penda sana kumtumikia Mungu,
You must like to work the work of God.
kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu
Because when you are inside of Christ, You will be on the next level.
utakuwa mtu wa viwango tu. Kila kitu ambacho kitakufuata kitagonga mwamba,
Any attack that will come to you will not succeed.
kwa sababu umejificha chini ya mwamba.
It's because you have hide yourself on the rock.
Ndio maana mwimbaji mmoja anaimba ya kwamba niko chini ya mwamba
That's why one singer says, I am under the rock,
na mwamba uko juu yangu.
and the rock is above me.
Yesu nifiche
Christ, hide me.
niwe chini ya mwamba.
Hide me, I'm under the rock.
Jifiche ndani ya Yesu, kwa sababu kila kitu kitakachokufuata
Hide in Christ. Because any attack that comes to you, in any ways, it will hit a rock.
kwa hila aidha kwa ubaya kitagonga mwamba, na mwamba ni Yesu.
And the rock is Christ.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tumalizie na pointi yetu ya tano na ya mwisho,
Let us finish with our fifth point.
inasema asiyebadilika.
It says, does not change.
Mungu habadiliki.
God does not change.
Mungu wetu habadiliki.
Our God does not change.
Hakuwahi kubadilika, habadiliki na hatabadilika milele.
He has never changed. He does not change. And he will never change forever.
Atabaki kuwa Mungu daima.
He will stay God forever.
Nguvu zile zile, uweza ule ule, mamlaka ile ile, uungu ule ule, utawala ule ule.
The same power, the same ability, the same authority, the same God, the same reign.
Hawezi kubadilika na hatabadilika kamwe.
He cannot change. And he will never change.
Sema amen.
Say amen.
Wafaransa wanamuita immuable, asiyebadilika, qui reste identique,
Amen. He does not change. Amen.
ne change pas.
He does not change.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, na atabaki kuwa Mungu daima.
God is the same today and tomorrow. And he will say to be God.
Malaki 3 mstari wa 6 inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamukuangamizwa enyi wana wa Yakobo.
Malachi chapter 3 verse. Because I, God, does not lie. That's why you guys were not destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu habadiliki badiliki, mpendwa.
Our God does not change.
Ya kwamba jana ulipata ufunuo,
Is that yesterday he received a revelation?
kufika leo ufunuo umebadilika.
And when it comes today, the revelation of change.
Huyu atakuwa Mungu wa babu yako, sio Mungu muumba mbingu na nchi.
That will be the God of your grandfather.
Mungu wetu habadiliki.
Our God does not change.
Mungu wetu habadiliki, wapendwa.
Our God does not change.
Maneno yake ni yale yale.
His word are the same.
Ndio maana anasema hapa kwenye Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 17 ya kwamba kila litolewalo kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
That's why he said here on James 1:17 that anything that's given, anything that's given that's good, and anything that's given come from above, come from the heaven.
Kwake hakuna sababu ya kubadilika badilika, wala kivuli cha kugeuka geuka.
In him there's no reason to change or shadow to change.
Kwa hiyo Mungu sio kigeugeu.
So God does not change.
Mungu sio mtu wa kubadilika badilika.
God is not a person who changes.
Mungu ni yule yule. Mstari wa 19
23:19, it says,
inasema hivi: Mungu si mtu hata aseme uongo,
God is no God that may lie,
wala si mwanadamu hata ajute.
or a human,
Iwapo anasema hatalitenda, iwapo amenena hatalitimiza.
when he says, he shall do. And when he speaks, he shall fulfill it.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Andiko linathibitisha na kusisitiza ya kwamba Mungu si mwanadamu
The verse says that God is not a human,
hata aseme uongo, wala si mtu wala ajute.
that he shall lie, or a person, a man, that he
Je, atanena asitimize?
shall he say, shall he not do?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kama una ahadi yoyote ya Mungu,
If you have a promise of God,
iwe miaka 10, iwe miaka 20,
even if it's 10 years, 20 years, it must come.
lazima itatimia. Mpango wa Mungu ni lazima utimie.
God's plan must be fulfilled.
Ahadi zote za Mungu zinasimama na zimetiwa muhuri.
God promised stand, and they have been signed.
Mbingu ni rahisi, mbingu na nchi vitoweke
It's easy for heaven, for earth and heaven to pass,
kuliko ahadi ya Mungu kukosa kutimia.
than for a word of God to not be fulfilled.
Ikiwa una ahadi ya Mungu ni lazima itimie.
If you have the promise of God, it shall come to pass.
Ndio maana mbeba maono hafi.
That's why a man who carries vision does not die.
Mtu akibeba maono hata mumuue hamuwezi.
When you carry vision, even if you killed him, he will not die.
Yohana alitupwa kwenye pipa la mafuta,
John was put in boiling oil, but he did not burn because he had the vision.
hakuungua kwa sababu alikuwa na maono. Wakamtupa
They throw him away
kwenye moto ambao unauwaka moto mkali sana, hakuungua.
in a powerful fire. He did not burn.
Wakamfunga kamba, wakamkokota.
They tied him and pulled him.
Gari inatembea, mtu anakokotwa kwa kamba, hakukufa.
The car is going and the person is being pulled by rope, and he did Not die.
kwa sababu alikuwa na maono ya Mungu.
Because he had something in God.
Wakaona ya kwamba mbinu zote ambazo tumezifanya tumefeli.
They will see that everything that we have done, we have failed.
Tunachotakiwa kukifanya hapa ni adhabu tu.
What we must do here is punishment.
Tumchukue tumpeleke kwenye kisiwa cha Patmos.
Let us go. Let us take him in the island.
Kule kuna barafu kule, sio hii ya Marekani.
In there, it's free. There's ice. It's not here in America.
Kuko snow ile ya viwango vya juu.
There is a high snow over there.
Huyu mtu atakufa na baridi tu, atakuwa hana AC, atakuwa hana koti, atakauka mwenyewe.
This guy will die with cold. He will not have a seat. He will not have a jacket. He will freeze.
Wakamchukua wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmos, wakamtupa kwenye zile ice juu ya maji kule, hapa atakufa tu.
They took him. They took him in an island. They threw him in an island. Above everything. Here he will die.
Lakini wakafikiria kwamba hapa tunamtesa.
But they thought here we torture him.
Mbingu ikafunguka sasa, ikamletea maono, akapata ufunuo wa Yohana.
That's when the heaven opened. It brings him the vision. He received the revelation.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ufunuo wa Yohana umepatikana sio kwa furaha, ni katika mateso.
The revelation of the Son, not by happiness, but in their thoughts, they will torture the man of God.
Wanafikiri ya kwamba watamtesa mtumishi wa Mungu. Hatuteswi kirahisi.
We are not tortured easy.
Mwambie jirani yako hatuteswe kirahisi.
Tell your friend we are not tortured easy.
Hatuteswi kizembe.
We are not tortured easy.
Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye uweza.
We have God all powerful. We have God who has the ability.
Katika shida yuko pamoja na sisi, katika raha yuko pamoja na sisi.
Good is with us. In sickness is with us.
Atatulinda hata ikiwa shida, atatulinda katika mateso.
He will protect us. He will protect us.
Simama kwa miguu yako.
Please stand.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Mamlaka haya yote na tabia hizi zote za uungu ambazo tumezitaja hapa ziwe juu yako.
All the ability, all the natures of God that we have named here, let it be above you.
Hizi tabia zote za uungu ambazo tumezitaja hapa, mtumishi wa Mungu unayemwamini Mungu, ninaomba ziwe juu yako.
All these natures of God that we have said here, a servant of God, you who believe in God, I pray that this be above you.
Tunasema ya kwamba Mungu anaenea mahali pote.
We say that God is everywhere.
Popote pale utakapokanyaga, Mungu awe pamoja na wewe.
Everywhere where you stand, God, may God be with you.
Mungu akulinde daima.
May God protect you.
Popote utakapofika, Mungu akumilikisha, kwa sababu wewe ni mfalme.
Everywhere that you reach, may God be with you. Because you are a king.
Lazima utawala wa kiungu uwe juu yako, kama alivyoenea mahali pote.
You have the nature of God. Let the nature of God be above you. Just as it's everywhere.
Popote utakapoenda, popote utakapofika, mazingira ya mahali pale yanyenyekee chini ya mamlaka yako, yanyenyekee chini ya uungu wa Mungu ulio juu yako.
Everywhere you go, everywhere you stay, all the environment must be above you. Let's be under the nature of God that is on you.
Tulisema ya kwamba Mungu ni mjuzi wa yote.
We say that God is the wise Every place that you go, that you must be seen as different.
Mahali popote pale utakapofika, uonekane mtu wa tofauti sana. Watu waombe ushauri kwako, watu wahitaji maarifa kwako, kama aishivyo Mungu, kama alivyompatia Daniel, na wewe akupatie ufunuo zaidi, ili uonekane zaidi, ili uinuliwe zaidi.
That people may ask advice from you. People ask advice from you, just as God. Just he gave Daniel, you also receive that you may be seen more, that you may believe.
Tukaongea neno la tatu, Mungu ni muweza wa yote.
We say the third thing, God is able.
Mpendwa, Mungu wetu hatashindwa na lolote. Anaweza kila jambo, anaweza kila kitu.
God can do everything. God can do all.
Njoo kwa Mungu, anaweza kila kitu.
Come to God. He can do all.
Nawe katika jina la Yesu, utakaposimama katika huduma, jambo lolote lisikushinde.
Amen.
Uweze kuimba, uweze kuomba, uweze kuhubiri. Ninakutamkia katika jina la Yesu, uweze kufanya lolote tena kwa urahisi, hata kama ni kazi unayoifanya ya mikono, Mungu akuwezeshe, kwani yeye ni muweza wa yote, ili uifanye kwa mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Tumesema neno la tatu, neno la nne, aliye juu ya yote.
We said the third is above all.
Mungu wetu yuko juu ya yote.
Our God is above all.
Mungu hajatuita sisi kuwa mikia, ametuita kuwa vichwa.
He not call us to be a tail. He called us to be a head.
Hatutakopa sisi, bali tukopeshe mataifa. Mungu akufunulie, Mungu akupe hazina, Mungu akupe baraka, Mungu akupe mzao, Mungu akuinue katika kazi, Mungu akupe baraka katika kila jambo ambalo kwenda kulifanya.
Amen. May God reveal to you. May God give you wisdom. Amen. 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 Amen.
Na jambo la tano na mwisho, tumesema ya kwamba Mungu wetu habadiliki.
Amen. And the fifth,
Kwa hiyo mpendwa, Mungu wetu habadiliki.
our God does not change. Our God does not change.
Usibadilishwe na jambo lolote, usibadilishwe na tufani yoyote, usibadilishwe na aina yoyote.
Don't be changed by any situation. Don't be changed by any situation.
Mungu wetu bado anaweza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu, wana wako wa kike na wa kiume ninawakabidhi katika vitanga vya mikono yako. Tunawaombea tabia ya uungu ikawe ndani yao. Baba, uwamilikishe, uwafanye watu wako wawe kama ulivyo.
Kwa sababu hawa ni familia ya kifalme, jamaa la kikuhani, taifa takatifu, watu wateule wako Bwana. Kila lisilowezekana kwao na liwezekane mchana wa leo. Kila kilichokwama, mipango ya kuzimu, nguvu za giza zisiwe na nafasi. Baba, maadui wajapojipanga kupambana na sisi, wadunde, kwa sababu tumejificha ndani ya mwamba, nawe ndiwe mwamba imara. Baba, tumejificha kwako, tumekimbilia kwako. Tabia yako ya uungu itufunike mchana wa leo, itulinde mida hii, itulinde sana dakika mara hizi. Baba, useme na kanisa lako. Baba, jaza watu wako nguvu, magonjwa yatoke, magonjwa yakimbie, mapepo yaruke, kila nuksi na mikosi haina nafasi katika miili ya watu wako, katika jina la Yesu. Onekana na huyo mtumishi, inua vipawa ndani ya Joy, inua karama ndani ya Joy, tenda miujiza ndani ya Joy, watu wako wakuone ya kwamba Mungu mzima anaonekana mahali hapa, Mungu mzima anaabudiwa mahali hapa, Mungu uliye juu ya yote unatenda kazi ndani hapa. Baba, endelea kuonekana, jifunua na kujidhihirisha. Asante Bwana, tunaliamini jina lako Yesu. Onekana kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Tabia yako ya uungu Bwana iwe juu yetu. Onekana mfalme wa amani, onekana Mungu, onekana Bwana wa kanisa. Wewe ni Mungu, hakika wewe unatosha.